Yuboxtv.
Swali la kwanza ningependa kufahamu kutoka kwa waziri kuhusiana na hii mikataba ambayo imesainiwa hasa eneo la usalama wa chakula na kilimo. Tunafahamu kwamba hivi karibuni kulikuwa na mkutano ule wa usalama wa chakula barani Afrika ambao ulifanyika hapa Dar es Salaam. Sijajua kama kwenye haya makubaliano mmezingatia maadhimio yale ambayo yalifikiwa kwenye mkutano ambao ulifanyika hapa na walikuja wakuu wa nchi mbalimbali barani Afrika. Nataka nijue kama kuna relation yoyote katika utekelezaji wa yale maazimio baada ya kusaini makubaliano haya. Lakini suala la pili ni kwa waziri kuhusiana na masuala ya uwekezaji hasa katika hizi ziara ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya. Na ukijaribu kufuatilia tangu Rais Samia ameingia madarakani amefanya ziara nyingi na mikataba mingi imesainiwa hasa katika eneo la uwekezaji na biashara. Lakini ukijaribu kufanya mapitio, utekelezaji sasa ndio inakuwa changamoto. Sasa Mheshimiwa Waziri atuambie kwenye hili swala la viwanda, hasa tukianzia kwenye hiki kiwanda cha tumbaku, utekelezaji wake umepanga kufanyika lini? Na ile mikataba mingi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisafiri na watendaji wa serikali mmekuwa mkisaini, kwa nini utekelezaji wake hatuoni? Swali la mwisho ni la kwako dada Zuhura Yunus. Ni utamaduni ambao binafsi naona si sawa. Mheshimiwa Rais anaposafiri alafu waandishi wanaachwa. Mimi nafikiri jambo kama hili ambalo leo tunalizungumza, tungepata waandishi ambao wangeandamana na Mheshimiwa Rais, tungepata habari ambazo zingekuwa na manufaa makubwa kwa Tanzania badala ya kuja kuhadithiwa. Na nimekuwa nikiuliza idara ya habari maelezo, wananyoshia kidole kwenye idara yako wewe. Sasa kwa kuwa leo nimepata bahati ya kukutana na wewe, pengine utuambie hii inatokana na nini? Kwa nini hamsafiri na waandishi kwenye ziara za Mheshimiwa Rais? Asante.
Asante sana. Nadhani maswali yanatosha kwa sasa. Nikaribishe nadhani ya kilimo kwanza, nimkaribishe Mheshimiwa Bashe, lakini langu naomba nilijibu Michael. Kuna baadhi hapa ni mashuhuda tumesafiri nao tayari. Kwa hiyo Zambia, India, Indonesia tulienda na waandishi wa habari na nong'ona nong'ona watakutajia wengine wako hapa hapa. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Bashe.
Asante, habari ya asubuhi jamani. Naomba nijibu maswali. Swali la usalama wa chakula limeulizwa kwa different dimension na kuna wamehusisha swala la maoni ya Dr. Janabi. Nadhani Dr. Janabi anaongea professionally, kwa hiyo naomba nisicomment, sina mamlaka ya kusema chochote juu ya kile anachokisema. Lakini sisi kwenye upande wa Wizara ya Kilimo tunapotafsiri swala la usalama wa chakula tunaangalia mambo yafuatayo. La kwanza ni upatikanaji. Je, hicho chakula kinapatikana ama hakipatikani? Tunaangalia uwezo wa watu kukinunua. Kinaweza kikapatikana, lakini watu wakawa hawana uwezo wa kukinunua. Lakini cha tatu tunakiangalia kile chakula kwenye swala la je, huyo mwananchi anaweza kukipata hicho chakula kinachohitajika katika kutengeneza mlo kamili, lakini na ubora wa hicho chakula kinachoenda sokoni. Kwa sisi kwetu hiyo ndio tafsiri na mtazamo wa dhana ya food security, usalama wa chakula. Sasa mikataba hii ambayo tumesaini MOU na serikali, yani government to government, kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Norway. Na MOU yetu hii tuliosaini haya makubaliano ni kutengeneza utaratibu. Kama mnavyofahamu, wadau wa maendeleo huwa wanaleta fedha kwenye shughuli zinazohusu sekta ya kilimo. Bahati mbaya sana, Tumekuwa na changamoto, baadhi ya wadau wakileta fedha zinapokuja kwenye nchi yetu zinaenda kufanya shughuli ambazo hazigusi wala kutatua matatizo ya wakulima. Yaani fedha nyingi unakuta zinaishia warsha, semina, yani anaitwa Huseni, katibu mkuu Wizara ya Kilimo, naibu katibu mkuu, maprofesa wa vyuo vikuu, tunapewa semina ya kupanda mchicha. Sasa kama wizara tuliamua kuongea na wadau wa maendeleo na kuwaambia kwamba kuna government priorities ambazo ni lazima mnapoleta fedha za maendeleo ziende kutatua changamoto za msingi za sekta ya kilimo. Sasa ili muweze kufikia huko ni lazima muwe mna utaratibu unaowaongoza. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Norway, imekubali kusign MOU ambayo itatuguide kwa kipindi cha miaka 5. Fedha zao za maendeleo za kusaidia sekta za kilimo zitaelekezwa katika maeneo ambayo serikali inaamini kwamba haya ni maeneo ya msingi. La pili, tumesign makubaliano na grant ndogo ya kama bilioni 2 kutoka taasisi ya utafiti ya serikali ya Norway ikiisaidia taasisi ya utafiti ya kilimo ya Tanzania TARI. Na eneo la msingi ambalo fedha hizi zitaenda ni kwenye swala la kupima afya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.